Tuna somo linasema umuhimu wa kusherehekea Pentekoste, lakini mpaka sasa tuko kwenye mchepuo wa tambua muujiza wa siku ya tatu au ulioko kwenye namba tatu. Tambua muujiza wa siku ya tatu au ulioko kwenye namba tatu. Tumeanza kuangalia na namba tatu ya Agano la Kale. Namba tatu ya Agano la Kale tumeangalia kule, nako kulikuwa na namba tatu iliyowasaidia. Na mahali pengine pia Mungu aliagiza mtu asife bila mashahidi watatu. Lazima wawepo mashahidi watatu wathibitishe lile neno. Wale watatu wakishathibitisha lile neno, yule mkosaji anauawa. Kwa kumbe mashaka yalikomeshwa ndani ya namba tatu. Mungu atusaidie sana. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Namba tatu ni ya muhimu sana hata leo. Namba tatu pia ina tabia mojawapo, inatengeneza umoja. Namba tatu inatengeneza umoja. Wakati mwingine wawili, watatu au wanne, watano au zaidi wakitaka kubeba kitu, utaona wanahesabia, hawasemi moja, mbili, tatu, nne. Utaona moja, mbili, tatu. Kwa nini moja, mbili, tatu? Maanake ile tatu inawatengenezea ushirika katika lile jambo walilo nao. Lakini ina maana kiroho haiishi tu hivyo hivyo. Kiroho ina maana zake. Bwana tusaidie. Jioni ya leo nataka tuangalie namba tatu ya Agano Jipya. Namba tatu ya Agano Jipya. Na kwenye Agano Jipya kuna namba tatu. Na nako pia kuna mashahidi watatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wale mashahidi watatu ni mashuhuda. Wale mashuhuda lazima wawe watatu, si wawili, watatu. Hata wale wanaowekaga mchanga kule kaburini wanaweka mara ngapi? Kwa nini wanawekaga mara tatu wasiweke mara moja? Hauingii. Kwa nini wanaweka tatu? Na sisi kanisa tufuatilii namba tatu. Namba tatu ni ya kanisa. Namba tatu si ya adui, ni ya kanisa. Kanisa lisipoelewa ndipo adui anapoibeba ile namba tatu na kuwasumbua watu kwa kutumia namba tatu. Ukienda kwenye misingi ya nchi, hata kipindi kile cha uchaguzi, utaona anasema kuna mafiga mangapi?
Matatu.
Matatu. Wa kwanza ni nani? Mmesahau? Rais. Wa pili? Mnayewachagua au wengine wanateuliwa. Mnayewachagua, wa kwanza ni rais, wa pili ni mbunge, wa tatu ni diwani. Serikali imeishia hapo. Kwa serikali inacheza kwenye utatu.
Cheza kwenye utatu, maanake naielewa namba tatu. Akija mbunge hapa atawaambia, jamani, mkinichagua mimi msisahau figa moja linaitwa diwani. Mlikumbuke sana hilo. Mbunge naye pia anasema, jamani, msisahau rais. Ni mafiga mangapi? Matatu yanayopika vikaiva. Matatu. Haleluya.
Amen.
Hata zamani wazee wetu, achana na kisasa cha leo. Mafiga kule nyumbani yalikuwa yanakaa mangapi? Ni matatu. Nenda kwenye jiko lako kule nyumbani una kigai. Kile kigai kina majiko mangapi? Matatu. Kwa nini tatu? Wakiendelea kuanza moja, mbili, tatu, hawana kwa kwenda, wanaishia hapo hapo. Ni namba maalumu inayotoa majibu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Namba tatu ya Agano Jipya. Namba tatu ya Agano Jipya. Kuna watatu wanayeshuhudia mbinguni. Namba moja, watatu wanayeshuhudia mbinguni. Maana yake mashuhuda wa mbinguni. Mashuhuda wa mbinguni wako watatu. Maana yake mashahidi wa mbinguni wako watatu. Injili ya Yohana Sole, waraka wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 8. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu wa hawa ni umoja. Hawa ni watatu wanayeshuhudia mbinguni, ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa pale Baba, Mwana, unaona anasema Baba, Neno, Roho. Yule Neno ni Yesu. Hawa ni mashuhuda wa mbinguni. Hawa ni mashuhuda wa serikali ya mbinguni inavyoendeshwa. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujua mambo ya mbinguni, kutana na mashahidi watatu wanashuhudia. Kushuhudia ni kuona. Wanaona, wanashuhudia, ni mashahidi. Na Mungu amewaamini. Wa kwanza ni yeye mwenyewe, wa pili ni Yesu, wa tatu ni Roho Mtakatifu. Katika hawa watatu hakuna shahidi mwingine, wameshajitosheleza. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Kama hawa watatu nao wanahusika na mbingu, kwa hiyo mihimili ya mbinguni ni namba tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni mihimili mitatu. Hakuna jambo linaloshindikana kwenye namba hiyo. Hakuna jambo linalofeli kwenye hiyo namba. Hiyo namba ni maalumu. Unaiona inatawala mbinguni, inatawala na duniani. Namba tatu. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, wapo watatu.
Shuhudia duniani. Wapo watatu wanayeshuhudia duniani. Hawa wako watatu nao. Mbinguni watatu, duniani watatu, wanashuhudia, ni mashahidi wa mambo yanayoendelea, wamejaa macho, hauwezi ukawaficha jambo liwalo lolote lile. Wengine wanasema ngoja hapa Mungu haoni. Wewe, Mungu anaona, huwezi ukamficha kitu. Biblia inasema namna hii. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 ule mstari wa 9. 5 mstari wa 9. 5 mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Haleluya.
Amen.
Wapo watatu wanashuhudia duniani. Anasema hawa watatu wanaoshuhudia duniani wana majina yao. Wa kwanza ni nani? Wa kwanza unamuona ni Roho Mtakatifu. Wa pili maji. Wa tatu damu inenayo mema. Hawa watatu wanapatana katika jambo moja, wana umoja. Wa mbinguni nao wana umoja, wa duniani nao wana umoja. Wanapatana kwa jambo moja la wokovu, na Mungu amemshuhudia mwanae. Ndio maana alikuja mwenyewe akatangaza akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Anamshuhudia mwanae. Na Yesu naye anatushuhudia sisi kwa Baba yake kwamba hawa ni wanangu, ulinipa nami ninakupa wewe, hata mmoja sipotee. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna maombi maalumu ambayo Yesu amekwisha kutuombea kwamba tusipotee, tulindwe. Uko ulinzi ambao Yesu ameshatuandalia.
Amen.
Na kabla hajaondoka anamwambia Baba, hawa nilipokuwa pamoja nao niliwalinda katika jina lako. Sasa ninakuja kwako, walinde, yule mwovu asiwaguse. Maombi ya Yesu yana nguvu. Kama kuna mtu atayatumainia, yana nguvu.
Amen.
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namba 3. Hapa unapokaa kuna mashahidi watatu. Roho Mtakatifu, yeye ni shahidi. Hata hapo ukikaa unanisikiliza. Hapo hapo ulipo yupo shahidi. Huyu Bahati aliyoko mbele yako hajui vilivyomo ndani yako. Maana Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye ile Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 15. Anasema hivi. Ngoja twende tukasome. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Ngoja nikwambie kwa nini anayatambua yote. Huwezi ukayatambua yote kama una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetambua mambo yote.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Angalia ule mstari wa 10 pale juu. Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo ilivyo na mambo ya Mungu, hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Anayafahamu yote. Kwa hapo ulipokaa huwezi kumdanganya Mungu. Nikubaliane na mtu mmoja hivi, alisema hivi, kuna watu wengine unaweza kuwadanganya, lakini kuna watu hawa huwezi kuwadanganya. Nao ni moja, Mungu; mbili, shetani. Kumdanganya shetani huwezi kumdanganya. Yaani kama umeokoka anajua, kama hujaokoka anaelewa, maana yeye ni shahidi. Wasiookoka wako kwenye listi yake, waliookoka hawako huku, ndio maana wanatafutwa. Kwa hiyo huwezi kujiingiza na mimi nimeokoka tu, na mimi nimeokoka. Kama hujaokoka unajidanganya mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikiliza, huwezi kudanganya. Halafu na roho yako huwezi kaidanganya. Huwezi. Yaani unaweza kukaa hapa mtu kamdanganya, mimi ninampenda Yesu, roho ndani za hiki. Chana. Hiki hapa unamdanganya nani? Unaweza kukaa hapa ni kama vile unampenda Mungu kweli, lakini je, ndani ndivyo kulivyo? Huwezi kumdanganya Mungu. Roho Mtakatifu hapo ulipokaa, yeye yupo. Anajua unaelewa au uelewi. Anajua unasinzia au usinzie. Anajua unawaza kitu kingine badala ya neno. Anaelewa. Anajua tu kwamba hata saa hizi mawazo yake cheki yako kule, hayuko hapa. Angalia na wazo lake analolileta hili. Watu hawajui. Lakini Mungu anasema angalia wazo lake hili hapa na nakuja, naingia. Yeye analipokea. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, amen, mtumishi wa Mungu. Moyoni yuko mbali, lakini shahidi yuko hapo. Shahidi wa roho yako, shahidi wa mambo yako. Na mashahidi wa kwako wewe wako watatu: roho, maji, damu. Hao ni mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, siku ya tatu ndo siku aliyodhihirisha uweza wake Yesu. Siku ya tatu Yesu alidhihirisha utukufu wake. Siku ya tatu Yesu alidhihirisha utukufu wake duniani. Siku ya tatu Yesu alidhihirisha utukufu wake duniani. Injili ya Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Injili ya Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mamaye Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia bado, haijawadia. Mamaye akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia lifanyeni. Basi kulikuwako huko Mabarasi sita ya maji ya mawe nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia sasa, tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, kamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo divai iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akiudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Haleluya! Huu ni muujiza wa kwanza kwenye harusi ya Kana ya Galilaya. Yule mtu alimwalika mama yake wa Yesu pamoja na Yesu. Ukimwalika Yesu anakuja na wanafunzi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alienda na wanafunzi wake. Sawa sawa, ukiwa mtumishi umekaribishwa mahali, nenda na mke wako, hata kama hana kadi. Walikosea wenyewe, wanakaribisha eti wanakaribisha mtumishi mke wake naye yumo humu. Kwa hiyo ukimkaribisha Yesu na wanafunzi wake watakuja. Kwani ni Yesu tu? Kwani ukamkaribisha shetani mapepo yake hayaji? Kama mkaribisha shetani na mapepo yake, ukimkaribisha Yesu na wanafunzi wake na malaika zake wanakuja hapa. Haleluya, haleluya. Kule harusi ya Kana, yule bwana harusi akamwalika mama yake wa Yesu, na Yesu naye akaja na wanafunzi wake, wakafika akakaa. Na watu hawajui Yesu ana uwezo, hawajui kabisa. Lakini Mariam alikuwa anaelewa kwamba huyu ana nguvu za ajabu huyu. Kwa hiyo tumetembea na mtu mwenye nguvu za ajabu. Nampenda Yesu asiye na upendeleo.
Amen.
Akiwepo pale, wakaendelea na sherehe. Chereko chereko zikaenda zikaenda zikaenda, wakaishiwa divai, janja kwisha. Walipoishiwa divai, sikiliza, Mariam akaenda kwa Yesu akasema, usione sherehe inaendelea hapa, hawana divai. Kwa hiyo hii sherehe hii lazima muda wote, hawana divai, wameishiwa. Ni kama vile anasema hii unayoiona hii ni nguvu ya soda, mimi nimeshachungulia ndani, hawana divai. Alafu Yesu akamuuliza, akamwambia, hivi mimi na wewe tuna nini? Unajua swali hilo? Mimi na wewe tuna nini? Ni kama hivi Yesu anasema hivi, mama, mimi na wewe katika nyumba ya Yusufu tuna nini cha kutoa hapa? Sema mwenyewe Mariam, mimi na wewe kwenye nyumba ya Yusufu kuna nini? Mariam kwa analijibu hivi, Mariam alishaondokaga muda mrefu, alafu anaenda kwa watu anawaambia atakalowaambia fanyeni. Yesu amemwambia tuna nini mimi na wewe? La mwisho, saa yangu haijafika. Saa yenu imefika, iliyofika mmetindikiwa sasa, mnavyo vichache, ila saa yangu haijafika bado. Ikitimuka hiyo hamtindikiwi, ila ya kweli imefika, mmetindikiwa, haijafika. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mariam akajua huyu saa yake inaweza kafika wakati wowote, Hapa atasema neno na hawa ninaowafahamu hawataamini. Nitangulie mimi kutengeneza njia.
Amen.
Jamani tangazo, jamani tangazo. Mkiona anasema mfanyage. Hata akisema neno lolote msibishie, fanyeni. Mariam alielewa kabisa, maana Mariam alikuwa anamwamini, alikuwa anamwamini kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tena alikuwa anamwamini asilimia zote. Siku moja Mariam akiwa pamoja na Yesu amempoteza, akiwa na miaka 12 ameshampoteza. Alimtafuta siku tatu. Alipomwona kaona amekaa na wakuu wa Mafarisayo na wakuu wa masinagogi wamekaa kule, anawahoji maswali. Hapo anashangaa na maswali ya ajabu yasiyojibika. Hawajajibu hili, anabandika hili hapa. Hawajajibu, anaongeza la pili. Mpaka mama yake na baba yake wanafika, bado anabandika maswali. Na wao hawajui huyu mtu anatoka wapi, mbona anatusumbua? Wakafika pale, Mariam mchungu wa mwana anajua mzazi. Mariam mbio, we mtoto we, kuna nini? Unajua mimi na baba yako tumekutafuta sana. Sema hey, shida iko kwenu. Tatizo aliko kwangu, shida iko kwenu. Hivi ninyi hamkujua ya kwamba imenipasa kuwa kwenye nyumba ya baba yangu? Sasa kutokujua, na ndio maana umesumbuliwa siku tatu, bado mnatembea. Lakini mngejua kwamba muda umefika wa kukaa kwenye nyumba ya baba yangu ndio hii, wala msingetafuta kwingine, mngekuja huku mngenikuta. Nyinyi mnatafuta wapi? Kwenye viwanja vya mipira? Unafikiri niko huko? Sikuja kwa ajili ya huko, nilikuja kwa ajili ya nyumba ya baba yangu. Hapo akasimama akaanza kuwafuata. Biblia inasema hivi, maneno yale Mariam akayaweka moyoni. Tabia ya Mariam ilikuwa nzuri kweli, alikuwa anaweka moyoni, akiyafikiri akisema hili sijui. Mamajusi wamefika kumsalimia Yesu kakiwa kachanga, wakasema mambo ya ajabu. Biblia inasema Mariam akayaweka moyoni. Moyo wa Mariam ulikuwa ni wa ajabu sana. Anaweka neno, anaweka neno, anaweka neno mpaka Yesu anakufa. Mariam ana neno. Ameni, ameni. Na wewe weka neno. Kwa nini Yesu alidhihirisha uungu wake siku ya tatu? Kwa nini? Kwenye namba ya tatu, namba tatu anadhihirisha ukuu wake. Alisubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, uungu ukafunuliwa. Alikuwa anawaambia jamani, mimi ndo ninashuhudia, ndo mimi yote katika yote. Na wanafunzi walikuwa hawaamini, lakini ile siku ya tatu waliamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu, anatakiwa kuaminika, anatakiwa kuabudiwa na kupewa heshima zote. Na wewe unatakiwa uamini, hata kama utaona moyo unakataa, muamini Yesu, utafanikiwa. Lazima uruhusu moyo wako kule ndani, uliruhusu neno na uliamini neno. Ule utatu wa Mungu, kuna siri zimefichama ndani. Haleluya! Hata ukiweka kigezo ndani ya namba tatu, nafanikiwa. Mungu nataka umeota ndoto. Shida ya watu saa hizi, kila ndoto leo ninakuja wanakula. Ndoto nyingine si za kula, zitakusumbua. Mwingine alikuwa anafundisha mahali fulani akaniambia, sasa unapimeje ndoto? Nikasema ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Nikamwambia Gideon alipimia, malaika alimpimia wapi? Alimpimia kwenye namba hizi 2. Ukiongeza ya sadaka 3. Kwa unaona kwenye namba 3 alipima. Kwanza alipima sadaka, niliwafundisha.
Alimwambia malaika ngoja hapa, asubiri yake mpaka yeye akamalize mambo yake. La pili akapima ngozi, ilowane ikaloana, isilowane haikuloana. Akaamini. Wewe kwani usipime hiyo ndoto yako? E Mungu, kama ni wewe uliyesema na mimi hii ndoto, nataka irudie baada ya siku 3. Irudie tena baada ya siku hizi 3, irudi. Kama ni ya kwako. Kama sio ya kwako, ninapiga mara 7. Haleluya. Amen. Tuko kwenye kipimo hapo. Kama ni ya kwako, siku 3 iwe imerudi. Kama sio ya kwako, napiga mara 7. Uone kama itafufuka. Usitafute tena hiyo ndoto. Iache, poteza. Subiriaga we siku 1, 2, 3, hakuna pepo lile. Pepo halivuki kwenye namba 3. Ni namba hatari ile. Haleluya, haleluya. Hiyo ni breki. Haliwezi katokea. Ameni.
Amen.
Ameni, amen. Ni namba ya Yesu. Tutembee. Yesu alidhihirisha ukuu wake ndani ya namba 3. Jambo lingine, siku ya 3 ni siku ya kuinuliwa na kufufuliwa. Siku ya 3 ni siku ya kuinuliwa na kufufuliwa. Siku ya 3 ni siku ya kuinuliwa na kufufuliwa. Kitabu cha Hosea mlango wa 6. Kitabu cha Hosea mlango wa 6 ule mstari wa kwanza mpaka 3. Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka 3. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amelalua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake, nasi tutajua, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujalia kama mvua, atatujiria kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Haleluya.
Amen.
Njooni, njooni tumrudie Bwana. Ameni.
Amen.
Waimbaji njooni tumrudie Bwana.
Amen.
Walimu njooni tumrudie Bwana. Watu wa Mungu njooni tumrudie Bwana. Yeye amepiga kwa sababu tulikuwa hatuna adabu, hatumwogopi, hatuna nidhamu. Akaamua kututandika, ametujeruhi kwa jeraha la adui, lakini yeye amepanga kutuponya na amepanga kutufariji. Haleluya, haleluya. Faraja ya Mungu ni ya milele.
Amen.
Yeye amelalua, yeye atapaka mafuta vidonda vyetu.
Amen.
Atatuambia pole mwanangu, usirudie tena. Amen. Usirudie tena. Wakati wa kuomba wewe unasinzia. Wakati wa kuomba wewe unalala. Hutaki hata kusoma neno. Ndio maana nimekupiga ili uniheshimu.
Wiki nzima nimekufanya usilale kwa sababu umepoteza heshima. Sasa mwanangu, ninakupenda. Sasa mwanangu, njoo. Sasa mwanangu, wao.
Amina.
Moyo wangu nakufurahia. Moyo wangu nakurudia. Anasema atatujilia kama mvua ya vuli, kama umande. Maana yake kila mtu ataloana, kila moyo utaloana. Na wiki hii aje kama umande, kila mtu aloane, moyo uloane, maisha yaloane. Ili mbegu yote. Haleluya. Haijalishi tumepita jangwani kwa muda mrefu, lakini kwa Mungu ni jambo jema. Kwa kila jambo lina majira yake. Wakati wa ghadhabu umepita, wakati wa neema umekuja. Wakati wa kulaluliwa umepita, wakati wa kubarikiwa umefika. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema yeye atatufufua siku ya pili, ya tatu tunainuliwa. Sikiliza, unaweza ukafufuliwa ukabaki chini. Unaweza ukafufuliwa ukabaki pale pale. Lakini mpango wa Mungu ni mzuri. Nitakufufua, siku ya kufufuliwa ninaiweka ya pili. Ya tatu ni kudhihirishwa, kuinuliwa, unaanza kuonekana saa hizi. Zamani ulikuwa huonekani, umelala tu huonekani. Unajua ukilala mahali, sikia, ukifika hapa ukalala hapa, wakule watasikia mtu anasema Yesu. Sasa wanamuona amelala mtu hapa, Yesu yuko wapi? Kuna mtu amefufuliwa, namjua na Yesu. Lakini siku ya tatu ni ya kuinuliwa, kila mtu aonekane. Haleluya! Kwa hiyo kumbe siku ya tatu ni wewe mwenyewe unaamua. Kama hutaki haya, lakini walioamua walifufuliwa jana, leo ni kuinuliwa. Waanze kuonekana. Kipawa chako kianze kuonekana. Maarifa yaanze kuonekana. Ufahamu uanze kuonekana. Ufunuo uanze kuonekana. Bidii ianze kuonekana. Waliokuweka kama nyanya mbovu sasa wataanza kukuona umehuishwa. Hata kama walikuwa hawataki kukukaribisha, saa hizi watataka.
Amen.
Kwa sababu hawatajitakia wenyewe, watatakishwa.
Amen.
Sijui Kiswahili cha kueleweka, mimi sielewi. Unajua kuna mtu unausikia unajibembeleza kwako, unajibembeleza. Sasa atajibembeleza yeye kwako. Kwa sababu kuna vitu unauangalia uso wangu. Mnauona?
Amen.
Mnaona uso?
Amen.
Umebabuka? Hapana. Basi huu uso umepakwa mafuta. Uko hivi kwa sababu umepakwa mafuta.
Amen.
Kwa hata kiniona mtu hivi, hana la kusema. Si ameshapaka mafuta. Na Mungu naye analeta na paka mafuta kwako sasa. Hawataki kukuangalia, watalazimishwa kukuangalia. Sasa huyu mtu vipi? Mnajisalimia mara mbili mara mbili, tazama. Ha, Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Barikiwe sana. Ukimsalimia natamani mkono tusitoe hivyo hivyo. Ubarikiwe mpendwa. Ubarikiwe sana. Kumbe bado unaendelea na huduma. Sisi tulifikiri umeshapotea. Maanake kuna mafuta yapo mle ndani yanavuta. Sikiliza, kwani kilitokea nini wakati Elizabeth ameshachukua ujauzito, halafu mwenzake hajachukua ujauzito ila ana neno la unabii tumboni?
Na lile neno la unabii tumboni, akamtafuta mtu ambaye ana mimba yenye miezi 6. Unisikilize, tatizo ukipewa kitu cha Mungu huwa unaangalia na watu wa kushirikiana nao ni watu wa namna gani. Usishirikiane na mtu asiye na maono ulio nayo, anaua. Mariam aliposikia kwamba tayari kuna mtu anaitwa Elizabeth ana mimba ya miezi mingapi? 6, akafunga safari. Ugali haukulika pale. Kaanza sasa. Lima, na Elizabeth alikuwa anakaa mlimani. Akaipanda ile milima. Unajua, ungeuona moyo wa Mariam ulivyofurika. Anafika pale anasema nataka nikamwona huyu Elizabeth nimueleze mambo ambayo Mungu amekutana na mimi na amenieleza. Nikikutana naye nitamueleza yote. Moyo imejaa. Unamtafuta sasa. Anatembea nikutane na Mariam. Yaani nikutana naye mimi namueleza yote. Yote. Ha. Ha. Sikiliza. Si akatembea. Alipoingia tu, kosa lake alisalimia. Aliposalimia, sijui alisalimieje. Aliposalimia tu, ile salamu ikadumbukia kwa mtoto. Salamu nyingine za ajabu. Yaani unasalimia yenyewe inaenda kwa mtoto kule ndani. Mtoto akakutana na ile salamu, akaruka juu. Aliporuka juu, upako kwa Elizabeth aliyebeba ile mimba akajaa Roho Mtakatifu sasa. Akaanza kusema kwa Roho Mtakatifu sasa. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Elizabeth anashangaa. Mimi nilijikalia hivi hivi kienyeji kienyeji hapa. Na ametibua na salamu yake hapa. Tulikuwa tumejikalia tu kama watu wa kawaida kawaida. Kuna salamu imepenya kwenye mifupa, imeingia kule ndani, imelainisha. Nasikia sasa. Kwani Mariam alieleza aliyekuja nayo? Akashangaa Elizabeth aliyejaa Roho Mtakatifu anaanza kusema eti, anaanza kusema imekuweje leo mama wa Bwana wangu anijie mimi? Ha, mama wa Bwana wangu. Yaani mimba niliyobeba mimi hii ni ndogo. Huyu anayekuja huyu, mimba atakayoibeba huyu hatari. Ndio maana anasema imekuweje mama wa Bwana wangu kunijia mimi? Umebarikiwa wewe. Sikiliza. Tambua alichokibeba mwenzako, kama ni kimoja na wewe, kitambue. Elizabeth alikitambua kilichobebwa na Mariam, hata kama hakionekani, hata kama wakati ule Mariam alikuwa si mjamzito, ana neno la unabii, muda bado. Jina Bwana libarikiwe. Na wewe tambua mwenzako kama amebeba maono ulionayo, shikamana naye, shauriana naye, mfuatilie. Haleluya! Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Namba 3. Namba 3. Unadhihirisha ukuu wa Mungu. Kama tukifufuliwa, tutainuliwa. Hatuwezi tukainuliwa kama hatujafufuliwa. Lazima tufufuliwe kwanza. Ndani ya moyo wako, unajua wakati Roho Mtakatifu ananipa hili somo nifundishe mchepuo huu leo, jana wakati ananipa, ameleta sanduku, jeneza. Jeneza tena limeandikwa na nje kabisa, lina maiti ndani, ameoza ndani, ananuka ndani. Jeneza liko, mbao zake ni nyekundu, limeweka maiti ndani.
Mimi naliangalia hii ni nini sasa? Si tuko kwenye sherehe ya Pentekoste, jeneza tena. Kumbe Mungu anataka nikufundishe namba tatu. Namba tatu ya ufufuo. Kwamba watu wengi wameuawa, vipawa vingi vimeuawa, karama nyingi zimeuawa, bidii nyingi zimeuawa, lakini mimi nitafufua, mimi nitawainua, mimi nitawatukuza. Kubali kufufuliwa sasa. Kubali. Neno haliji kwa bahati mbaya. Neno linakuja kwa makusudi ya Mungu. Mungu anaona. Yeye ndio shahidi.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu akupe uwezo wa kulipokea neno hili. Iwapo Bwana amenena, si atatenda? Yeye amesema anakufufua na kuinua. Ng'ang'ania hiyo namba. Lazima uinuliwe. Ukiona uko pale chini, Mungu lazima uniinue. Umesema mwenyewe Bwana kwamba utanifufua, uchumi wangu utaufufua, imani yangu utaifufua, maono yangu utayafufua na kuniinua. Niinuliwe juu, juu ya wachawi, niinuliwe juu, juu ya mapepo, niinuliwe juu, juu ya waganga, niinuliwe juu, juu ya mtu. Mungu akisema amesema. Ni wewe tu kulidaka lile neno. Kwisha. Na yeye anakuja analiangalia neno lake. Haangalii mtazamo mwingine. Neno. Mtu akimeza tu neno, ukiona amemeza neno ndani, basi Mungu anakuja hapo, utake usitake. Yaani hata kama Mungu humtaki, Yesu humtaki, Roho Mtakatifu humtaki, ukikosea ukapokea neno lake, anakuja bila hodi. Hapigi hodi, anaingia kwako. Hapo anasema anajidhihirisha kwako, hata kama utaka jidhihirisha. Yeye anajidhihirisha kwa nini? Lile neno lake lenye pumzi ya uhai liko ndani yako. Lenye pumzi ya uhai limekaa ndani. Neno linaona, neno lina moto, neno linaweza, neno ni jepesi hata kuyatambua mawazo. Bwana tusaidie. Bwana atusaidie. Siku ya tatu kaburi lilifunuliwa. Kaburi lilifunuliwa na mauti iliachilia. Siku ya tatu kaburi la Yesu lilifunuliwa, mauti ikaachilia. Yesu akatoka. Siku ya tatu. Siku ya tatu kaburi lilifunuliwa, mauti iliachia. Mauti iliachia. Kwa hiyo kumbe kama ni siku ya tatu mauti ilikosa nguvu, ina maana mauti ilikuwa na nguvu siku mbili. Ilionekana kama inaweza siku mbili, lakini ilipofika ile siku ya tatu ilikosa uwezo, iliachia. Jiwe likatoka mlangoni, Yesu akatoka. Alipotoka akadhihirishwa. Injili ya Mathayo 28, Injili ya Mathayo 28 mstari wa kwanza. Injili ya Mathayo 28 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingilisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake alikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama waafu. Sema amina kubwa.
Amen.
Malaika akajibu akawaambia wale Wanawake, msiogope ninyi. Nalipenda hilo neno, msiogope ninyi, kwa maana najua, sema amina, ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Yesu, hivi malaika huyu ana upendeleo? Eti msiogope nyinyi, wengine waogopage. Yeah! Haleluya! Msiogope ninyi, ninyi mnajulikana, na hata kuja kwenu hapa nyinyi mnajulikana. Na mbingu zinaelewa kwamba kiu mlionayo ninyi hapa, mumekuja kumtafuta Yesu, tena sio mzima, Yesu yule aliyesulubiwa ndio mnayemtafuta hapa. Ndio mna kiu na aliyesulubiwa. Tunajua. Kwa na mimi najua. Kwa ninyi hamruhusiwi, wanayejua kama ninyi hawaruhusiwi kuogopa. Wanayeruhusiwa kuogopa ni hawa jamaa waliojifanya wana bunduki. Hawa ndio waogopa. Wakati wao wameanguka chali kama wamekufa marehemu. Halafu malaika mkuu kwa uweza wake alilivingilisha lile jiwe, akaliondoa, akalikalia. Yaani anaonyesha uwezo wa mwanaume. Haleluya! Tumemwamini wa ajabu. Niliwaambia siku moja nikiwa Songea, nikasema jamani, mimi duniani kwa utafiti wangu sijawahi ona kitu chochote cha ajabu. Sijawahi. Kasoro wewe tu ndio umeona. Ila mimi sijawahi ona kitu kingine cha ajabu. Mimi sijawahi ona. Ila nilichokiona cha ajabu ni Yesu peke yake. Huyu wa ajabu. Huyu wa ajabu. Na matendo yake ya ajabu. Maneno yake ni ajabu. Uponyaji wake ni wa ajabu. Neema yake ni ajabu. Maisha yake ni ajabu. Huyu ni wa ajabu. Tumeona watu wengi, lakini hatujawahi ona wa ajabu kama Yesu. Mwanaume anatembea eti juu ya maji. Juu ya maji anapita tu. Habari za leo jamani. Walioko kwenye boti, habari za leo. Hii teknolojia ya hali ya juu hii. Hapo anatembea na wapita na waliopanda kwenye boti eti. Acha tu tumseme haleluya. Wanashangaa kina Petro, wanafunzi eti wa Yesu, walipomwona anatembea akasema hili ni jini. Hili ni jini kabisa. Hatujawahi ona mtu anatembea juu ya maji. Hili ni jini. Wakapiga kelele. Ya. Sasa kuruka wanaogopa. Wanadumbukia. Kwa hiyo mambo yote yanaishia kwenye boti. Alafu Yesu mwanaume ndiye amezidi kusogea kwao. Yaani unayemuogopa ndiye amelenga kwao. Na Biblia inasema kwenye Mithali, aogopacho mtu ndicho kinachomjia. Haleluya. Anachoogopa mtu hicho ndio kinakuja. Wanafunzi wanatetemeka, wanashangaa ndio Yesu amenyosha kwao kabisa. Baadaye Yesu akajifunua akasema, wanangu msiogope, ni mimi. Ni nani? Ni nani? Ni wewe Yesu. Ha! Hakuna hata mmoja anayemwamini. Kwa nini? Hawajauona ule udhihirisho wa ile nguvu. Mtu mmoja akajitokeza, Petro, akasema okay, tusishindane sana. Kama ni wewe Yesu, sisi tunajua Yesu huwa anaambukiza uwezo wake kwa watu wake. Tunamjua.
Hallelujah.
Na kwa sababu tunamjua kwamba Yesu huwa anaambukiza, ana uwezo huo wa kuambukiza kwa wanafunzi wake, basi niamuru na mimi nije. Yaani nguvu hii inayokufanya wewe utembee juu ya maji, sasa ingie kwangu na mimi nitembee juu ya maji. Unajua Yesu alisema, mwanangu umekuwa kiroho kama unataka hii. Mwanangu umekuwa kiroho, njoo. Unafikiri ilikuwa pepesi?
Sema mengine. Kumbuka ni kipimo. Petro anatakiwa awe sababu ya waliomo humu ndani kuamini na yeye mwenyewe. Akashuka. Chombo asikiache. Kumbuka na hawa huku imani zilizoko ndani zinamtegemea, waone kama yule ni Yesu. Wanapimia kwa Petro. Yaani wanampimia Petro kwamba yule ni Yesu, anapima hapa. Kwa hiyo shuka. Kwa hiyo anashusha mguu mmoja. Anasema ila inaonekana kweli bwana. Kweli si ni wakina Yohana na wakina nani hapo? Wenzake anamwambia hebu tembea kidogo. Hacheki, kumbe rahisi tu. Kumbe ni rahisi. Safi kabisa. Yeah. Unamwonaje Petro? Anapita juu ya maji Petro. Yeah. Akafurahi. Sema mpaka hapa mimi ni mkubwa kuliko wote mliokaa huko. Sikiliza, likafyatuliwa bomu la kupima hiyo hatua aliyoifikia. Sikiliza, unapofikia hatua kwenye sherehe ya Pentekoste, kuna bomu linafyatuliwa huko. Na Petro amekuwa kiroho, amefikia mahali hapa pa kutembea kama Yesu juu ya maji. Likafyatuliwa jaribu kupima ile imani aliye nayo. Akaliona mbele yake wimbi linakuja linazungumza. Anaona linakuja linasema, nakuua, nakuua mimi, nakuua. Akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama, akapoteza imani yake yote. Yaani ile saa alipoogopa, usiogope mpendo. Haleluya! Ninasema usiogope kwa namna yote, hata kama unaona jaribu ni kubwa kwa kutokea hapa hapo, usiogope. Usiogope. Ukiogopa kuna mlango unaofungua. Petro alipoogopa maji yakawa na nguvu. Kumbuka maji yalikuwa hayana nguvu, lakini alipoogopa maji yakapata nguvu, yakaanza kumumeza, akaanza kushuka. Alisahau kuwa ni mwanaume, akapiga ngolo, naangamia. Nampenda wa ajabu, nampenda wa ajabu. Haleluya, haleluya. Wa ajabu ninampenda. Aliposikia kuna ngolo ya mtu akasogea, akasema njoo, njoo hapa hapa. Eti wote wapo kwenye maji, pa Petro panazama, pa Yesu kwa anatakiwa asogeage pa kwake. Kwa hiyo pa kwake amesha paharibu, panazama. Lakini alikuwa na hema yake naye. Alikuwa na hema yake, ameipotezea. Hapana nguvu tena, hapawezi kumubeba tena, imebaki mauti imefunika pale, ni ngolo na vilio ndio iliyobaki pale. Lakini palikuwa pazuri ndugu. Na wengine waliokaa kule wakasema heri hapo, huyo amepaharibu yeye mwenyewe. Akaja akasema njoo pa kwangu hapo, hapa zame. Hebu angalia pa kwako, panazama hapa zama. Jamani, hatuangalia kule, tunaangalia pa kwako. Panazama au hapazami? Hapazami. Ngoja kutume kujaribu. Ndio utasikia, nakufa. Oh.
Yesu, tuko hapa. Yaani pa mtu panazama, yeye pa kwake hapo hapo. Alipokanyaga yeye salama. Wewe umejiharibia mwenyewe. Yesu tusaidie wanao. Yesu tusaidie wanao. Hivi unasikia nini kwenye moyo? Haise, ulikuwa na hatua nzuri mpaka wakule anasema, kijana yule ni jembe. Lile ni jembe, lile ni jembe. Na wakule wakasema lile ni jembe. Na wapale akasema huyu tunajivunia, ukapaharibu. Panazama sasa. Anasema ile ndoa ile ya kuiga. Ile ndoa, yani ile ni ya kuiga, ni yenyewe ya kuiga. Na mabinti wakasema mimi nitakapoolewa tu nataka iwe ndoa yangu kama ya fulani. Sasa wanandoa wakapoteza. Panazama sasa. Ngolo ndo zimebaki hapo. Tena mnapiga ngolo mbele na watoto wapo hapo hapo. Rudi kwa waajabu anaitwa Yesu. Rudi, rudi, rudi ukiona panazama. Tena mimi ninatamani afadhali uone panazama, ujue kwamba niliposimama panazama. Uelewe ukiona panazama unaenda pa Yesu. Unakiacha chombo chako unarukia cha Yesu. Ukifika kwa Yesu anasema, ewe mwenye imani hapa, mbona uliona shaka? Panda kwenye chombo changu huzami tena. Huyu ni wa ajabu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, iko raha ndani ya Kristo. Nasema yako mafuta yanayotustarehesha ndani ya Yesu. Na hii ndio raha ya waaminio. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nasema namba 3, kaburi likafunuka. Nasema namba 3, lile jiwe kubwa likavingilishwa, lipenda lisipende, lilikuwa hakuna mtu wa kulitetea lile jiwe lisitoka. Kabla ya siku 3 walikuwepo na watu walioliamini lile jiwe ya kwamba likikaa kwenye mdomo wa kaburi la Yesu, Yesu hatatoka. Wakaweka imani kwenye lile jiwe kwamba hili jiwe ni kizuizi cha kuzuia Yesu asitoke, cha kuzuia Yesu asionekane duniani. Nilimsikia kwamba atafufuka, jiwe hili tunaliamini. Wakachukua jiwe kubwa kuliko majiwe mengine yote, wakalibeba kwa pamoja. Wayahudi wakasaidiana, wakalipua kwenye kaburi, wakaweka pale, wakasema hapa mjanja imekwisha. Mwanaume akakaa siku ya kwanza, na hiyo siku ya kwanza kaenda kuzimu kuchapa injili, hakuna kulala mpaka kieleweke. Akaenda kuzimu kuchapa injili. Siku ya pili mkutano haujaisha kule kuzimu, injili inachapa pale chini, shetani anatetemeka. Mwanaume ameshuka kule kule. Alipomaliza siku ya tatu alikuwa na mahesabu kule, anapiga injili na mahesabu yapo kwamba ni siku 2 za mkutano kuzimu, lakini siku ya tatu ni kutoka. Haleluya! Na wewe toka kwa jina la Yesu. Na wewe toka. Toka kwa jina la Yesu. Siku ya tatu akawepo pale. Mbingu zimeelewa. Zikamleta mwanaume wa wanaume. Akaja malaika na tetemeko la ajabu. Waliyebeba bunduki wanatetemeka huku zimeshika chini. Afu yeye akakaa juu ya jiwe lililoko pembeni. Mwanaume anatoka mle ndani. Anatoka, nimekanyaga tena hii dunia. Waliyesema wajanja waseme leo nimefufuka. Waliyesema wanaweza, nimetokea tena. Wale jamaa wako pale. Wale jamaa wako pale. Ni hali yako. Amua kuchukua zile bunduki zinawarudi tu wenyewe. Wako pale. Walipoamka Nakwambia walipoamka, kituo cha kwanza kwa makuhani. Hata ukiwasimamisha barabarani hawasimami. Anasema yaliyotokea hapa ni ya ajabu. Yaani yule alikuwa ni mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Yule ni mtu wa Mungu. Mateso tuliyopata, basi yule ni mtu wa Mungu. Makuhani, tuseme ukweli kabisa. Tuseme ukweli. Makuhani wazee, tuseme ukweli. Yule alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa. Ngoja tuwasimulie. Tukiwa tumeshika na bunduki na usingizi umeisha, maana ilikuwa ni saa 11. Tukiwa pale kaburini, tumeona tetemeko kabla kitu hakijatokea. Tukasema ni la kawaida. Tulipofikiri ni la kawaida, tukaona hali inazidi kuwa ngumu. Tukaona kuna mtu anatokea mweupe, unafikiri theluji. Kumwangalia tu tukaenda chini. Akilishika lile jiwe kijepesi tu. Lile jiwe likawa jepesi, yani lile jiwe mlilosaidiana ninyi, yeye alishika tu. Haleluya. Jamani, Biblia imeshazima na umeme. Haleluya. Tusamehe Biblia, turudishe umeme. Tumekuangusha. Pole. Hatukujua. Haleluya. Na nyie mliotuchongea kameza kawage kakubwa. Salimia jirani yako. Wamechanganyikiwa. Wanaanza kueleza, ngoja tusimulie, ngoja tusimulie. Kwa kweli wazee, tuseme ukweli. Tuseme kwa namna nyingine, nasema jamani, sisi ni mashahidi wa yule. Tumeona. Tumeona kabisa. Wazee wakasema jamani, hebu tujaribu kuliangalia, tulia kidogo, msiendelee kusema, maana mnaposema tunaungua. Tulia kidogo. Tuone tunalifanyeje. Hebu kaa kidogo hapa. Wape chai waendeleage kunywa. Si tuite kikao cha dharura. Jamani, mambo ndo haya. Si mmesikia watu? Mmesikia. Saizi habari zinataka ziingie mjini. Hivi zikiingia mjini inakuweje? Mwingine akafunuliwa kutoka kuzimu. Akasema mimi nafikiri hawa watu tuwape hela nyingi wanazotaka.